Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu ni vitisho hapa kule. Kunani hapa? Wanasema rais asema atasafirisha wafadhili wa maandamano. Wanasiasa wa Kenya Kwanza makanisani kulaani maandamano. Kindiki aonya Raila na wafuasi wake mtajuta. Kuria aandika mtandaoni patakufa mtu. Inapamba picha muru hapa upande wa kulia William Samoei Arap Ruto, alafu kisha upande wa kushoto Raila Amolo Odinga. Kunani hapa? Pana nukuu pia na ambazo zimepambisha picha hapa. Yupo Rigathi Gachagua anasema, Raila unapigania nini? Raia walikukataa mara tano. Huyo ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Alafu kisha kunaye Kimani Ichung'wah anasema Jumatano tutasimama kidete kulinda nchi yetu. Naye pia kunaye waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki na ambaye anasema hatutakubali maafa na uharibifu zaidi. Ndipo hapo wanasema kwamba serikali yaambia Raila thubutu uone mara hii, huku upinzani ukionekana kutotishika kuhusu maandamano. Ukurasa wa pili, taarifa hiyo inaangaziwa ni maandamano yale na ambaye yalitangazwa na mrengo wa upinzani au Azimio aisee ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, sema kwamba ni siku tatu kwa wiki, lakini imezua mihemko aina ya kwake, huku kila mja akisema kwamba ndio muda wa mazungumzo, nao wale wana Kenya Kwanza wakisema kama mtaandaa maandamano nasi pia basi tutafanya vivyo hivyo ya kuweza kuwapinga. Soma mengi ukurasa wa pili. Je, mambo yatakuwaje? Katika ukurasa huo huo wa pili wanasema masharti ya TTC sasa yabadilika. Kigezo cha wanafunzi kuwa na alama maalum katika masomo husika chaondolewa. Kuna kile kigezo ambapo wanafunzi walihitaji kuwa na basi alama maalum katika masomo fulani ili kuweza kuingia katika TTC hizi Teachers Training College, lakini sasa hivi inapamba picha ya Waziri Machogu hapa nasema kwamba hicho kinaondolewa sasa, na hivyo itakuwa afueni kwa wanao basi somea tasnia hiyo. Ukurasa huo huo wa pili wanasema Kenya Kwanza yashuku Haji. Viongozi wa mrengo tawala wadai yeye ndiye huibia Azimio siri. Inasemekana kuna siri za serikali ambazo zimekuwa zikivuja na wanaoshuku wanasema kwamba basi huyu Haji na ambaye amepandishwa madaraka kutoka DPP sasa yeye ni mkuu wa NIS, sema kwamba yeye ndiye huenda anatoa siri za serikali kwa Azimio. Lakini siri zipi hizi ambazo zinatolewa? Soma mingi zaidi katika ukurasa wa pili kuweza kubaini zaidi mambo yako vipi. Ukurasa wa tatu wanasema waasi ODM walilia Ruto waokoe. Anasema chama cha chungwa kimewataka wajibu mbona wanashirikiana na serikali. Ni ukurasa wa tatu akizungumza Jalango hapa hiyo weekend akiwa pale basi katika Homa Bay shughuli ile ya Thanksgiving yake Raymond PS mwenyewe alisema kwamba naandamwa sana na napelekwa kasi sana, tatizo kuu likiwa tu ni kukuunga mkono wewe rais, naomba basi usimame na mimi. Mwisho wa nukuu ndio iliyokuwa kauli yake Jalango kipindi hicho. Ukurasa wa tatu tayari wanahitajika kujibu barua ameshatumiwa kuelezea kwa nini wanafanya kazi na serikali. Taarifa hiyo soma mengi katika ukurasa wa tatu gazeti hili basi la Taifa Leo. Ukurasa wa 10 na 11 inasema mtihani wa KCPE mtahiniwa na fursa ya kujipima ufaafu wake katika somo la social studies na dini. Ilikuwepo kwamba kujipima nguvu sasa inakubalika katika somo la social studies pamoja na dini. Hili sasa mtahiniwa ana uwezo wa kufanya vile. Ukurasa wa 10 na 11 hilo limeangaziwa. Mwisho ukurasa wa 20 wanasema gwiji wa soka akaribishwa Inter Miami kwa vifijo, hoi hoi na deremo. Ukurasa wa 20, huyu ni Messi atua Amerika. Alishafika, ametambulishwa katika klabu ile ya Inter Miami, na hivyo rasmi tunapozungumza Lionel Messi sasa ni mchezaji wa Inter Miami. Alifika yeye pamoja na Sergio Busquets walitambulishwa, ila wakati wa utambulisho aisee, moja kwa moja ni kwamba Inter Miami iliweka picha yake na yeye mchezaji Alvaro Arbeloa mahala pake Sergio Busquets, ikizua mihemko sana kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwa kwaje aisee? Ukurasa wa 20 taarifa hiyo imeangaziwa kwa kina. Ndilo gazeti la Taifa Leo. Soma mengi zaidi ya ise, wacha comment ya kwako kuhusiana na yote hayo moja kwa moja. Alafu kisha hapa kwenye YouTube fanya kama kawaida ise, subscribe. Iko sawa? Wacha comment ya kwako siku zote kwenye mitandao ya kijamii tunazungumzia Instagram, Twitter, na TikTok na Thread. Yote pamoja pale napatikana kama Isaac Waihenya. Fanya vile, fanya kufollow aise bana, ili mambo yaweze kuwa shwari. Hapa kwenye YouTube unafanya kusubscribe, alafu kisha bana weka hiyo kengele on ili uhondo wote unaposhuka basi unakuwa kwanza kuupata. Na siku zote tunasema ukisikia ni tamu basi share uhondo huu ili uweze kufikia wengi, au sio? Nikutakie tu siku njema iliyosheheni baraka zake Maulana.